Kolanzo Musyoka Ayaa Shegay in Dadka Qaxotiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga Dhaadhaab iyo Kakuma inaysan jirin cid xoog ku diraysa oo dadka aysan ahayn xoolo lala xiriirin xeryaha ilaa is-afgarad sax ah uu ka imaanayo.
Watu wajue kwamba Dadaab iko katika mpangilio wa kidunia, United Nations, na huwezi ukalazimisha ambaye ni refugee kinyume na mapenzi yake atoke, atolewe, apelekwe nchi nyingine bila yeye kusema anataka kutolewa. Mkumbukeni mama moja alikuwa anaitwa Alice, that Ten Commandment lady, Lakwena. I think Alice Lakwena alikufa hapa, alikuwa ametoka nje ya Uganda na hakuna ambaye angeweza kumfupurusha kutoka mahali ambapo alikuwa anatafuta ufichio. Na ukiangalia uchumi wa Dadaab unatokana na mambo haya ya United Nations. Kwa hivyo ni makosa mtu ambaye anajiita deputy president wa nchi aseme Kenya ikiuke sheria za kiulimwengu kwa kusema watu watatolewa wapelekwe nchi zao kwa nguvu. Hiyo haiwezekani. Kwa mfano ukianza tia vile Farah alizungumza, huwezi kujenga ukuta. Watu sio ng'ombe, ati hata ng'ombe afadhali. Unajenga ukuta utenganishe Somalia na Kenya. Tukiendelea mbele, Somalia ikiwa na amani itakuwa mojawapo ya nchi wanachama wa East African Community. Hiyo ndio kielekeo, biashara ikiwa na wewe na amani yao. Na ndio mimi Mkamba wa kule, unajua nyinyi hapa ni Ogaden, hapa ni Godia, wengine kule upande wa Wajir, Ogaden huku, na Ogaden wakivuka ndio Darod. Wale wengine wakivuka kule ndio Hawiye. Mimi ni Digil Mirifle, nishikanisha hawa wote ili tuwe na amani, kwa sababu tukiwa na amani hakuna mtoto anaweza kufikiria kumuumiza mwenzake. Kwa hivyo mimi nawatangazia amani watu wa Dadaab, watu wa Garissa, watu wa Kenya.